So guys, ndio huyu ule mtoto mwenye amepotea, mtoto wa 9 weeks. Anaitwa Ariana Sky, na huyu mtoto alibebwa na babake akiwa mlevi date 19, na till to date mtoto hajaonekana mahali yako, but huyo babake ameshikwa sahii ako kwa custody, na naona tuko wamepost huyu mtoto na ilikuwa 5 hours ago. Hapa naona wanasema confusion has gripped Mbale in Vihiga County after a man who reportedly left with his infant daughter returned alone days later. He was unable to account for her whereabouts, deepening fears over the child's fate, given that he was intoxicated at the time of disappearance. The missing baby, 9-week-old Ariana Sky Mwarikizi, has not been seen since April 19th, with such efforts so far yielding nothing. Na naona hapa Wakenya wanareactia hii post. Kwa wapi mtoto guys? Nauliza kwa wapi mtoto mimi? Huyo mwanaume akifinywa, imagine atasema mtoto mahali yako. Kama Faith anasema he knows very well what happened. He knows where the baby is. There is nothing like being intoxicated. He knew what he was doing. Afinywe vizuri atasema. Mamake alikuwa wapi mlevi wake akitoka na mtoto mdogo hivi? Some people joke a lot. I know someone who is an addict, but the only time he can be sober the whole week is when the wife leaves their daughter with him. Actually, he's a good dad. I wonder what's wrong with this one. 9 weeks old baby alikuwa anaenda naye wapi? This is a joke. Take too far. Huyu akifinywa tu maka, vizuri atasema penye mtoi yako. Huku nje mko na jokes mingi sana. She's very beautiful. 9 weeks. Mamake alikuwa wapi juu huyu lazima ni breastfeeding pekee, no food. Maybe, may she be found safe. He has a plan. He knows very well where the baby Ariana is. Huyu anajua mtoto penye yuko. Aache kutubeba ufala. He knows what he was doing. Aliuza woye. Huyu akifinywa make, tu vizuri atasema penye mtoi yako. Eish. Sasa nani alimlipa mtoto? Kofi mbili moto aongee. And that woman, is she stupid? Or pia yeye ni kalewa? Mko sure mkiniweka kwa room na huyu jamaa hawezi sema penye mtoto yuko ni less than 15 minutes. Tulisema watoto wa kutembea nao ni wale wako grade 1 and above. Below hiyo let the other gender handle the matter. Hapa Kenya kama si kiraia tutachukua sheria kwa mkono, tumechoka na vituko. Afinywe vizuri atakumbuka alipopeleka mtoto. Ameacha mahali alikuwa anakunywa pombe. Kai, sasa nazo hizi ni gani? Afinywe maka, aongee tu vizuri. Alete mtoto tafadhali. Drunk father na yeye atasema anasema nini? Aradi Ayode, mtafute mtoto penye alipelekwa haki. Huku nje mko na mchezo, msiwekelee ulevi, he had the plan. Haki ameuza. Akishikwa vizuri ataonyesha mahali yuko. Amekunywa nayo chang'aa. Baba ashakunywa mahari. Hiyo time alikuwa ameachiwa, amkushughulika, saa amerudi bila mnashughulika. What's the hell? Hii ni mchezo gani sasa? Hizi ni jokes zake. Pombe ni mbaya. How can a drunk father take a baby months old? Where is the mother? He sacrificed the baby. The beauty in that eyes can make me swallow someone. Hutu tutoto twa kunyonya kidole ukuwa tumenyamaza vizuri. Sahi aka kuna mtu ametulia tu nako kwa nyumba akipeana tu kwa amani, ama kama baba alilewa akatupa mtu akaokota apeane tu tena. Wacha tuombe toto is live, lakini baba mtoto apate kiboko, memory irudi. Na wamama mtoto hata kama ni wa mtu, nguvu ya kumwachia mlevi mtoto mnatoa wapi? Apigwe kofi moja safi atasema, woi, alikunywa mpaka akajisahau, mtoto akaibiwa, mamake achukuliwe hatua.
Mumejaribu kumfinya huko chini bado haongei? M-Pesa yake iangaliwe kikamilifu plus mifuko yote na pia kama ako na account kwa benki. Sijui naweza anzia wapi kwa situation. Huyu akiekelewa tu kofi mbili atasema penye mtoto yuko. Justice for baby Ariana. Who is this person watching him live with an infant intoxicated and just watch him? Afinywe aseme mtoto wako wapi? Where was the mother? 9 weeks alibadilisha na pombe. Si wafinye ile sehemu waongee, labda alitolea mtoto. Kama Kenya ingekuwa Vietnam, hatungekuwa na mchezo kama hizi. But because Kenya sio Vietnam, tuzoee tu na za Kenya because where Kenya is. Finya mtu atoe mtoto, hell. Hapo pa intoxication ni part of plan tu. Aliuza mtoto. Vihiga now carries the wonders of this year. As long as mtoto ni wake, I don't care. Wamama wengine nao mbona uachie mulevi mtoto? Kuna mwingine alipelekea bwana mtoto kwa club akarudi home. Vile alimaliza kunywa alibebana na mtoi hadi home, lakini alikuwa anaenda akianguka na kuamka, na yeye hadi katoi shingo iliteguka akaezi hata geuka. Wawekwe ndani wote, watasema mahali mtoto wako, waache mchezo. Ni mtu yuko tu normal ama mnasema nini? Na vile mtoi yuko mrembo hivyo. Wanaume hata kama mimi pia nikiwemo, juzi mwingine amekatakata watoto watatu tena leo ati amerudi bila mtoto. Huyo ni nini kama si mazoea? Watu wamezoea jela maana wanajua watafungua waachiliwe, lakini ingekuwa ni kutuma watu kama hawa Sayuni, huu uhuni ungepegua. Mtoto kitu innocent afinywe tu vizuri ataongea, huo ni ujinga. Chapa huyo mtu slippers mbili, pombe itaisha na aseme penye mtoi yako. Mulimuacha na yeye kwa nini? He knows. Alimuacha kwa base ya pombe. Where is the mother of the infant? Wa? Kwani huyu mwanaume anaishi na mtoto mdogo hivi hana relative? Muko na mchezo huku nje. Mtoto akichukuliwa alikuwa na nani? Haya. Kwani alimkunywa pombe? Alilipa mtoto kwa mama pima ama? Si huyu nimeona amepostiwa mahali aliuawa na kutupwa kwa river na baba wa? Maybe he had sold the baby or amempeleka kwa side chick, although the baby is too cute yawa. Amjaanza kumpiga aseme ukweli. Mwanamke unakubali mwanaume aende na mtoto wa 2 months. How now for real? Viboko moja mbili atasema ukweli. He know well the baby is not his. Amemficha kwa shangazi yake, maybe alisikia mamake akimwambia atatoroka, Waluhya huficha watoto. Ati mtoto ako na babake. Hii kitu hamtawahi ni convince na vile mamake alikuwa amekaweka vizuri. Kuniletea huyo mwanaume ni kitu itawashinda kweli. Najua kwenye nitamdigidi aseme kwenye mtoto wako. Kako safe kama kaliwindwa na mlevi na He sold the kid for a alcohol. Alibadilishana na pombe kwa mama Pima. Do people know how precious babies are? Utasema aje hati hujui? Atiwe ndani kwanza. Mtoto amekuwa doli. Labda aliuza apate za pombe. Intoxicated with what? He knows where the kid is. Ama pia mama mtoto ni mlevi, walikuwa wameenda wote kukunywa though different places. Ama alimwacha kwa side chick. Na venye mtoi ni cute. Mama akakubali aje mzae atoke na mtoi. Such an innocent soul. Finya hiyo ghasia vizuri, atasema mahali mtoto wako, musibembeleze hiyo kitu. Mwenye uchungu ni mama, sio hiyo ghasia. Kwani akiulizwa anasema aje? Huyu anajua penye mtoto yuko. Hakuna mtoto anazaliwa hadi anasahau penye ameweka mtoto. Atandikwe hadi aongee nonsense. Sa mtoi alipelekwa kuonja busaa akiwa 9 weeks. Mama mtoi, try and be serious na ulezi. Such an adorable baby wa mamake, si nguvu imeisha kabisa.
Acha Mungu amsaidie apatikane safe and sound. Watu hunishangaza sana huku nje. So mtoto mdogo hivyo jamani anatolewa nje na mlevi kwanza afanye nini nje na mama ya mtoto alikuwa wapi? Ama pia yeye hayuko sawa? Mnashangaza watu kabisa. Labda amekunywa pombe akalipa na mtoi. He sold for 10K. Hii ni mchezo. Mama alikuwa wapi? Mtoto mdogo sio wa kupewa mtu mlevi kama huyo. Aliuza maybe guy. Hii nchi inazidi kuwa ngumu kuelewa. Afinywe kidogo tu atasema na ni msmart, alisahau labda. Alishikishwa kwa chang'aa wampe 200 cents akomboe mtoi juu akiendelea kukaa pesa itaongezeka. Endeeni mtoto kwa mama Pima. Eish. Looking for the child at beer seller, he has exchanged the baby with beer. Mtoto sio nguo haki. Atanitolea mtoto. Huyu alisikia tu utamu, ajui uchungu wa kuzaa ndio nini. Nang'oa hizo ke zake walai kabla we talk. Jesus. Alipeana mtoto kwa mama Pima akapewa chang'aa ya 200. Mama yake ako wapi? He knows exactly where the baby is. We want baby Ariana. Hako kameuziwa tu mama tasa mwenye club. God take control. Aliuza huyo aache kuchezea watu. He shouldn't drink with such kind of kid. Haki vile ni karembo, so pretty. Why would someone even let an intoxicated man carry an infant, leave alone living with her? Who gave him the infant while he was drunk? People should stop being so careless when it comes to innocent babies, please. Anajifanya tu mlevi lakini anajua kitu amefanya. Anaweza kuwa ameuza huyo mtoto. Stupid boys in the name of men don't love kids. Most of them are deadbeats. Mambo ya... So guys, what do you think about this incident? Mambo ya intoxicated hakuna, atandikwe alete mtoto. Eish, huyu atalia kwa choo kama mimi. Wachukue pliers wachune maka. Atasema penye alipeleka mtoto. Huyu mama ni kama hakuumwa akizaa, unarusha aje mtu? So what do you think, guys?